Kuishi bila maono, na tutarajii kuishi bila maono, na hatuwezi kwenda bila maono. Sasa kila mwanadamu amepewa maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maono yatakao kuwekea mipaka katika maisha yako, ufanye nini na usifanye nini. Ni maono. Uishi vipi na usiishi vipi ni maono. Uambatane na nani, usiambatane na nani ni maono. Uongee na nani na usiongee na nani ni maono. Ni maono. Maono ndio yanayokuchagulia aina ya maisha utakayoyaishi. Ni maono. Yusufu alikuwa anachungazaga mifugo kule shambani, lakini maono yalimchagulia aina ya nafasi ambayo anastahili kukaa na kuwa na kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ndio aliyomchagulia Yusufu watu wa kuishi nao. Ni maono. Kwa kuna watu ambao watatengwa kwenye maisha yako kwa sababu ya vision yako. Hata kama ulikuwa unawapendaje, maono yatakutenga na wale watu tu. Kwa sababu gani? Mungu anajua ukiambatana na wale watu kwenye maono yako, maono hayatafika. Listen. Ili Yusufu aweze kufika anakotakiwa kufika, ilibidi atenganishwe na Yakobo baba yake aliyempenda. Na mzee Yakobo aliposikia Yusufu kwamba ameraruliwa na mnyama na nguo yake wakaipeleka imepakwa damu, akasema, ya wewe, mimi nitaishije mimi na mtoto wangu, katoto kangu aka mwisho. Lakini ilimbidi Yusufu atenganishwe na baba yake aliyempenda. Kwa sababu ya nini? Maono. Hata kama huyo mtu alikuwa sahihi kwako na Mungu anaona sio sahihi kwako, atakutenganisha naye tu. Kwa nini? Kwa sababu ya maono. Kuna marafiki leo unawang'ang'ania kwenye maisha yako, na kwa sababu unawang'ang'ania huwezi kufika. Kuna vitu leo unaving'ang'ania kwa sehemu ya maisha yako na ukafikiri hivi vitu vitaambatana na wewe mpaka kwenye maono yako. No. Mungu akisha kutoa kwenye maono, mifugo watabaki, mashamba yatabaki, nyasi zitabaki, watu watabaki. Wewe unataka ubebane na vyote. Maua twende, maua twende, Debora twende, Jasumini twende, Kulakula twende, Muzafuna twende, Spinachi twende. Utalemewa wewe. Sitaki kutamka majina, watasema pastor amenitaja pale. Hapana. Yamkini kuna watu ulikuwa unatembea nao kwenye maisha. Hiyo ni kwa sababu tu walikuwa na season ya kukaa na wewe. Lakini unapoingia kwenye level nyingine ya maombi, wale watu inabidi waondolewe ili ufikie hatima yako. Usiwang'ang'anie. Sasa tunachofanyaga sisi ni kung'ang'ania tu. Utang'ang'ania wangapi na wangapi watakufikisha unakotaka kwenda? Waache waende. Kwa nini unawang'ang'ania hata kama uliwapenda? Waache waende. Mungu anajua kwa nini aliwatoa kwenye maisha yao. Huwezi kujua kwa nini unalazimisha.
Ni nani aliyeshauri ndugu zake akasema, bana, tusimuuze Yusufu? Kwa nini tusimuuze kule kwa wale watumwa? Ni nani? Usimuue, ni Ruben. Akamwambia msimuue, ni heri tumuuze. Lakini walipouza alikubali kwenda. Na Yesu angesema mimi nampenda ndugu yangu, tuuzwe wote, twende wote. Maono ni yako na msalaba wa maono ni wako. Usimlaumu mtu mwingine kwa ajili ya maono yako. Pambana na ufike unakotakiwa kwenda. Oh, mimi sijafika hapa nilipo kwa sababu ya fulani. No. Yusufu alipouzwa hakumlaumu mtu. Alijua hata kuuzwa huko namshukuru Mungu. Nilikuwa nitupo kwenye lile shimo na nipigwe mawe nifie mle mle. Sasa hii opportunity ya kuuzwa, asante Yesu, naondoka hata kama ni kuuzwa twende tu.